You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kuna hii interview ambayo imefanywa na Afrimax imeweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwa sasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari Afrika kumhusisha bibi kizee huyu mwenye umri wa miaka 123 kutokea Kenya, ambaye kwenye mahojiano haya ameweka wazi kuwa akiwa na umri huo hamjui mwanaume, yani yeye ni bikra na alikuwa akisubiri katika kipindi cha miaka hiyo yote kumpata mtu ambaye ni sahihi kwa naye kwenye mahusiano. Bibi kizee huyu amefahamika kwa jina la Teresa Nyira Kajumba, ambaye ameweka wazi kuwa amekuwa single kwa muda mrefu sana kwenye maisha yake yote na hamjui mwanaume, yani yeye ni bikra kwa sababu hakuwa amempata mtu ambaye ni sahihi kwa naye kwenye mahusiano. Bibi kizee huyu ameeleza wazi kuwa kuna watu ambao walikuwa wakimfuata enzi za ujana wake wakihitaji kuwa naye kwenye mahusiano, kumuoa kabisa, lakini hakuna ambaye aliona anakidhi kuwa naye, yani perfect match, na hakubadili maamuzi yake mpaka hivi sasa ambapo ametimiza umri wa miaka 123. Teresa amesema kuwa hajawahi kamwe kujutia maamuzi ambayo aliamua kuyafanya kwa sababu ya kuwa amekosa fursa mbalimbali kwa watu ambao walikuwa wakimhitaji enzi za ujana wake, na kuwa hata kwa sasa kuwa mpweke na hata kama ikitokea amefariki hatakuwa na mtoto ama mjukuu, lakini bado anaamini kuwa katika kipindi hiki cha uhai wake bado anasubiri kama anaweza kupata mtu ambaye ni sahihi kwa naye kwenye mahusiano. Teresa anasema kuwa anaishi katika mazingira ambayo bado hajayafikia malengo yake, yani ya kuwa na mwenza, lakini bado ana matumaini na bado anasubiri ya kuwa siku moja lengo lake litatimia la kumpata mtu ambaye ataujali moyo wake. La mwisho tu, kupitia Afrimax interview, bibi kizee huyu aliweka wazi kuwa enzi za ujana wake hakuwa si mtu wa kujichanganya na wanaume, na hii ilimpelekea pia kuingia kwenye mahusiano yote ni kushawishika, na haya ndio yalikuwa maisha yake ya kutokujihusisha na masuala ya kimahusiano kabisa. So taarifa hii kwa sasa ukipita kwenye vyanzo mbalimbali vya kiburudani kwa hapa Afrika imekuwa ni gumzo na kila mmoja akilisema la kwake. Kwanza watu wakimshangaa kwa umri wake kuwa mkubwa, lakini kusema kuwa bado hamjui mwanaume, umri wa miaka 123 kutokea Kenya. Una kipi cha kusema? Ufahamu tu kuna mtandao, alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata GB za kutosha, hakuna makato. Ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000 na kujiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshwa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.